Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi kwa jina naitwa Felista William Kamara, natokea Mweyanjale Isingiro. Mi tatizo langu lilikuwa la muda mrefu, miaka 6, nilikiwa nikisumbuliwa na tatizo la moyo. Moyo ulikuwa unanisumbua, yani nkaba ntaikubasa kutemba kabanga kurugao kugobao. Nkaba ninyikya ninyenda kubaruka. Nkagenda mahospitali gona nagamarayo, kabagiire kungambira bati omwoyo gwawe gupanukire. Basi bangambira bati hospitali eya okutambira ne hospitali ya Dar es Salaam eya Jakaya. Nkaba ntaina bubasa bw'okubasa kugyayo, ngenderera kushaba Mukama. Kenaizire nijaa mchungaji yanteekaho omukono, kumara kunteekaho omukono obubasa bw'okubasa kutambuka kuruga kugoba Mweyanjale ati nyinabwo. Naitwa Felista.
Anaitwa Felista kutoka wapi?
Mweyanjale.
Kutoka Mweyanjale. Haleluya. Ambayo ndo Kaisu. Isingiro. Anasema alikuwa na magonjwa gani? Magonjwa ya moyo. Akampima akamwambia ugonjwa wake hawezi pona. Ulienda hospitali gani? Hospitali ipi na ipi?
Nilienda Mgana.
Mgana.
Isingiro. Hizo ndo nilizoenda.
Wakapima wakasema ugonjwa wako kupona mpaka wapi?
Mpaka Dar es Salaam.
Mpaka Dar es Salaam. Basi ilikuwa kweje mpaka ukaja hapa? Upataje habari za hapo ukaamua kuja huko?
Kuna siku moja haya maombi wanayoyaomba jioni, nilikuwa naingiza chakula ndani, nikawasikia watu wanaomba hapo kwa Mama Mugisha. Chakula nilipomaliza kukiingiza ndani, na mimi nikakimbia nikaenda kuomba. Tangia siku hiyo nikajiunga.
Akaingia kwenye maombi tangia siku hiyo
nikaanza kuomba nao.
Basi baadaye ndio ukaja huko.
Baadaye nikashikwa na macho kutoona. Nikakaa hapo nalia, nawaambia wa nyumbani, chonka nkore kimungu wange. Nafa maisho ndi mwana mto, akili ofama tuli kuliko kufa maisho. Ninyikara nindira nti bojo nafa maisho bora na ufuira amatwi nti kabakubaira abantu mbasheka nanye ninsheka mbalira nindira kuliko kufa amaisho.
Sawa sawa.
Mpanga nti mbwenu ebyo banfule baikukora omwo mu kyaro by'amaani mbitangaza abantu, amapepo ngagamba hivi kena ugoba kanisa na ufate bikurusha na bita.
Katika jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji, mama anasema hivi, baada ya kusikia maombi au maombezi ya nyumba hadi nyumba kwenye kijiji cha kule, anasema alitoka nyumbani kwake akachomoka fast akaingia kwenye maeneo ya wale ambao wanaomba wa kanisa hili ambaye ni jumuiya au kanisa la nyumbani, akajichomeka mle. Baada ya kuwa anasikia naomba, naye akaingia mle anaomba nao. Hatimaye anasema alishangaa kwenye kuomba akadondoka chini akapoteza, lakini ina maana kikagundulika kwamba ni nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, anasema alisema hawa watu ambao ni watenda kazi wa kawaida wanaofanya ishara ya miujiza hii, hivi kama nikifika kanisani nikaonana na mchungaji sitakuwa zaidi? Wakati huo mama anasema akiwa ni mgonjwa wa moyo na mahospitali imeshindikana, wamemrufaa kwamba aende Dar es Salaam, na wakati huo pia alikuwa na tatizo la macho hawezi ona, na anasema alifika kata kana tamani bora kama angekuwa ni kiziwi hawezi sikia Kuliko kuwa kipofu, ili akiwa anaona watu wanacheka naye acheke. Haleluya! Wakifurahi naye afurahi nao. Akasema lakini macho yake alikuwa hawezi kuona, naona kama kimaruerue au kizunguzungu au labda tuseme kama ukungu. Ila akajitia moyo akasema, kama nikienda mara na kuabudia kwa mchungaji huyu, ninaweza kupata muujiza mkubwa kuliko huu ambao nimekutana na wanafunzi wa Yesu. Haleluya! Ndo kisa na sababu ya mama iliyomfanya kuja hapa kwenye kanisa letu la Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, hapo nyuma ulikuwa unaabudia kanisa gani?
Nilikuwa naombea TAG.
Anasema hapo nyuma alikuwa ni mshirika wa TAG. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama, habari za dini akavika pembe, akatafuta uzima wake. Kwa hiyo dini, naomba niseme nawe isikushikilie. Unaweza ukawa umeshikilia dini, dini yangu ni ya shangazi ya mjomba ya baba, lakini sisaidie chochote, bado hali ikawa ni ile ile. Hebu jiulize, mama ameteseka kiasi gani, ameuguza kiasi gani, kutoka kwenye famasi za kawaida mpaka kwenye mahospitali kama ya makubwa, ameenda kiasi gani, fedha kiasi gani imetumika, ni kubwa sana, mpaka wanamrufai kwamba aende Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye alikizani ni magonjwa tu ya kawaida, kumbe yawezekana ni nguvu za nini. Kwa hiyo toka alipofanya maamuzi akasema dini naweka pembeni na kwenda kwa watu ambao wanaombea watu na kupona. Tokea hapo mama akapona. Mpigie Yesu makofi. Katika jina la Yesu.
Amen.
Labda mama anamsema anaitwa Felista. Mama, tulikupa mafuta ya upako?
Hapana.
Tulikupa maji ya upako?
Hapana.
Keki za upako?
Hapana.
Udongo wa upako?
Hapana.
Hatukumpa chochote, bali ni kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Hebu wote tamka, sema kwa jina la Yesu. Na wewe ambao hujapokea utapokea leo katika jina la Yesu. Maombezi macho iliendeleaje na sema jinsi gani?
Basi nilio nagambire Mamukalisa nti nyenkya kamurani mugenda kanisa nti mtakunsiga. Mamukalisa agambira baamfura ati kamurani mugenda ati murabeho. Bandabaho nija oro mchungaji wayesira abarwaire nijambeho. Oro wantaireho oti omukono oti esukari, oti sukari iyo. Nyine kwema nimbaho nkaba ntakarwaraga sukari. Basi ntaho omuka mbagambira nti ekikunyita amaisho sukari. Ati ogenda opima orebe nkaneshuka yanga netemba. Oro nagiire owa Jose kumpima akashanga eri 28.9 wakati nepashwa ebe eri 5.
Sawa sawa.
Basi ngenderera kupima ninyija nontekaho omukono. Kyonka buli kiro obwo nkugenda kupima mbangambira ningendererage. Ninsiima Mukama kwa kweli ekyankolere.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Mama anasema ilikuwa kwenye 28 wakati natakiwa iwe kwenye 5%. Anasema lakini kwa kadri inavyoendelea kuombewa, alipokuwa anaombewa alishangaa akienda kwenye vipimo, nilikuwa namwambia nenda kupima tena. Alipokuwa anaenda kwenye vipimo anashangaa inashuka inashuka inarudi kwenye usawa mpaka kufikia hatua hii alionayo. Lakini pia mtu akiwa ni mgonjwa wa sukari atapata kuyumba, atakuwa labda anakunywa maji mara kwa mara. Kama ni wewe mama, uliniambia ulikuwa unakunywa maji mara kwa mara.
Nkaba ninywa amaizi oro naizira ebidaruzi nkaba ningura ninywa ninywa mpaka neiyera lyokugura amaizi lyawaho leka ngwaga tiganywebwa nkaba ningenza nyango nkokwobona ninganywa kyonka oro wamazire kuntekaho omukono kiro ekyo bikaweraho.
Jameni, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Wakati ana ugonjwa namna hiyo, alijikuta ni mtu wa kunywa maji mara kwa mara, madaruzi ananunua mpaka fedha ikamuishia, akakosa hata hela ya kununua yale maji. Haleluya! Ilikuwa ni maisha yake namna kiu haikatiki kwa sababu ya ile sukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema baada ya kuwekewa mikono akaombewa kwa jina la Yesu bila mafuta ya upako, mama akapona, anakunywa maji wakati anapopenda kama kiu ya kawaida ya kwangu na wewe.
Haleluya. Yesu amefanya hajafanya? Ni jambo dogo hilo. Sasa nisikilize. Hajapewa chochote, ni kwa jina la nani? Anawekewa mikono kapona. Sasa sikiliza, katika watu 10 Mungu anaweza akauponya wawili kwa sababu ili na wewe upate kuwa na imani. Haleluya. Lakini pia Mungu anatenda kwa wakati wake anapopenda. Haleluya. Anafanya kwa wakati wake yeye apenda. Ninasema na wewe uliye na matatizo, uliyejeruhiwa na vifungo vya giza na maadui, jitie moyo. Simama na nani? Simama na nani? Lakini pia utendaji wa Mungu inategemea na kiu ya mtu, imani ya mtu aliona, ambaye ni wewe. Mungu anaweza ashindwe kufanya kwa haraka muujiza wako usikamilike. Kwa sababu gani? Kiu ulionayo ni ndogo. Unafanya kwa kubahatisha. Mama huyu nilichomwambia, nimwambia hapa maombezi ni bure, ila gharama utakayoiweka hapa ni kutia bidii kwenda na kurudi, usikose ibada. Akajitahidi ibada ya Alhamisi na kuwepo, mkesha na kuwepo, na ibada zote hizo na maombezi, na Jumapili vile, na hata jumuiya makanisa nyumbani na kuwepo, akosei. Kwa hiyo mtu anapokea muujiza wako haraka sana. Uumbaji wa Mungu unatokea kwako kulingana na namna moyo wako ulivyoruhusu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tokea hapo mama dini akaiacha pembeni, habari za dini akaziacha, akasema nakwenda na Mungu anayepo. Kwa wakati mwingine mtu anaweza akawa anataka uponyaji, anataka uzima, lakini bado ameshikilia dini moyoni mwake. Mguu mmoja anakwenda kuombewa, anamtaka Mungu amponye, lakini mguu wa pili anasema dini yangu siwezi kuacha. Mchungaji, mimi siponyi mtu, anayemponya ni nani? Kwa hiyo Mungu anaangalia ila yako ulionayo ndani, dhamira yako ya ndani. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kujiachilia moja kwa moja kwa moja. Presha kwisha, macho yamepona, sukari kwisha, katika jina la Yesu. Mama unadunda na kwa kasi, lakini mama anasema anaoweza kutembea kutoka hapa mpaka Mweyanjale, safari ambayo kutoka hapa mpaka kule Mweyanjale tunalipa bodaboda shilingi 3000. Haleluya. Mwendo wa saa 1:30 kama ametembea kwa haraka sana ni saa 1:30. Sasa mama anatembea mwendo wa amepona japona. Makofi basi kwa Yesu. Keza kukuzuia usimwamini Mungu, usimtumikie Mungu, kwamba usiokoke. Huyo adui hataki afya yako, hataki uzima wako, wala hakutaki mbingu. Kwa hiyo uzima wa mama umetoka katika maombi, na baada ya kupokea muujiza huu akasimama akaokoka. Haleluya. Na wewe Mungu anapotaka kuponya, fanya maamuzi na uachilie moyo wako, mpe maisha yako moja kwa mama. Asikuzuie, baba asikuzuie, dini, kanisa lisikukwamishe. Fanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, malizia.
Kwa kweli ni nzima mchungaji, maombi gawe ni nzima, ni nzima mno. Nakasadaka kangako naleta nishabo kantorere nikake niko nakwasa.
Haleluya, haleluya. Mama anasema anamshukuru Mungu, anashukuru sana pamoja na mshukuru mchungaji kwa ajili ya uponyaji aliyopokea. Haleluya. Lakini pia anasema anahisi na kuona kama sadaka aliona ni ndogo sana. Anasema lakini hata kama ni ndogo, anasema mchungaji, naomba uipokee. Mimi sipokei sadaka, anayepokea ni nani? Ila anaweza akazungumza hivyo kwa sababu mimi namwakilisha nani? Aliyekuponya ni nani? Ni Mungu. Tunaomba mama, geuka huko. Mungu.